Muda mrefu sana ya.
Ugali kenyewe kadogo. Lakini wewe si ushakula?
Nilikuwa nakusubiri wewe muda wote huu.
Bana. Kwanza jikoni hujawahi.
Hmm?
Kaka tupo. Lakini tuna nyama hata tupo. Kama nyama kama rosti.
Chizi ya mie tena.
Eh.
Nimekundwa na bibi.
Yaani pati picha huko mtaani.
Yaani huko wapi sijui majirani kote mbali. Hivyo vidudu mtu humo ndani. Vimekomaje leo? Unajua vimekoma?
Mm. Mm.
Tena nimepika huku nimefungulia sabufa.
Alafu unajua kupika ndio mtaa mzima anajua kama leo.
Mzee, tena leo nyama mume wangu. Napika huku nasikiliza redio, unajua eh? Yaani napika huku naimba taarabu, majirani wasikie.
Unaona tukipita tunaenda. Vipi, naweza kukaa?
Ah, hamna bwana kaka, wewe endelea kufanya mazoezi.
Mpango umeisha, hamna hela.
Karibu shemeji.
Nikaribishe.
Hivi, wewe vipi wewe? Wewe umekaribishwa kukaa, hujakaribishwa kula. Toka bwana, endelea kufanya mazoezi.
Mume wangu.
Mm.
Yako.
Alafu wewe, mimi nimekuambia hapa sasa hivi wewe ni mdogo. Wewe mwenyewe nataka unyanyuke hapa, mimi yangu. Hapo sasa unaniambia hivi.
Sasa ndugu zako nawafanyia hivyo. Je, ndugu zako mimi?
Hali mimi simefua wewe, nimeoa ndugu zako. Wewe vipi? Nenda bwana.
Mume wangu, hata ndugu zako.
Eh, bwana, wewe ni kwa chakula kidogo hicho. Hayo unakaribisha watu.
Wewe. Vipi wewe una akili kweli?
Salamu kwanza.
Salamu ya nini wewe una akili?
Salamu sasa hivi ni asubuhi hatujasalimiana.
Sasa saa ngapi?
Saa 12 asubuhi.
Ya saa 12. Mimi umeniacha wapi? Wewe mimi nangato na ungu kule ndani, wewe unafanya kazi unafanya fanya huko ndani.
Nyumba chafu na sasa hivi ndo asubuhi tegemea nifanye nini?
So ufanye nini? Wewe ndio nimekuwa mimi, wewe ndio unisikiza mimi.
Tatizo sawa, najua wewe mume wangu na mume wangu. Ila mimi nimeamka kufanya usafi. Wewe kufanya usafi kwa ni tatizo.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja mke wangu.
Nifanye usafi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja mke wangu. Mimi nani yako?
Wewe ni mume wangu.
Unataka usikiza nani?
Wewe.
Mbona sikilize?
Najua lakini sinafanya tu usafi, kwani nimefanya nini?
Wewe utakupiga makofi wewe. Nitakupiga makofi ujue, nitakubatua makofi ujue.
Unataka kufikia hatua kama ya kunipiga kabisa kufanya usafi.
Nakwambia kabisa nitakupiga makofi.
Basi nimalizie hapa kufagia.
Wewe usinichukulie mimi mfupi, nitakubatua, ingia ndani huko.
Ah, basi nimalizie hapa nyumba chafu.
Ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani.
Jamani, tunafagia.
Ingia ndani. Mambo gani ya kila tu kuna habari kitu kuna moja peke yako unajifanya unamka unapaka peka unapaka kwa kitu gani? Wewe ndani uko peke yako kwa kuna mambo mtoto toto. Mimi sipendi mambo hayo. Na mwisho leo. Bwana mdogo.
Asubuhi kaka. Ndio.
Fresh.
Mm.
Unajua hivi mazingira yako kiukweli kama mimi siyaelewi hivi mazingira yako siyaelewi. Yaani siyaelewi kabisa mazingira yako kiukweli.
Mazingira ya nini? Ya kazi yangu au mazingira ya nini hasa?
Yaani vyote vyote. Wewe unafanya kazi ili upate
Pesa.
na hapo umekodi ulifanyaje?
Nilipe kodi.
Sasa mbona kodi hatuioni? Maka miaka inazidi kwenda tu. Miaka inaenda, lakini kodi sisi hatuioni. Vipi?
Sijawahi kukaa hapa nikapitisha kodi hata siku moja. Wala sijawahi kudaiwa kodi. Yaani sina deni na nyinyi. Siku zote nimekuwa nikilipa kodi yangu kwa ufasaha kabisa. Sasa unachosema mimi sikielewi.
Wewe umempa nani kodi wakati mimi ndo baba mwenye nyumba?
Mimi nimekuwa nikilipa kodi kwa kaka yako ambaye yeye ndo amesema kwamba ndio mhusika mkuu hapa. Na sijawahi kuchenga chenga hapo. Kwa sababu baraza bado naitumia hii kabisa.
Mimi ndo baba mwenye nyumba. Wewe usione mimi mfupi hivyo kanifikiri mimi sio ndo baba mwenye nyumba. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Na hati ya nyumba hii ninayo mimi. Kwamba hata nikifa sasa hivi nakufa nayo hati. Sasa hivyo kama vile utafanya vipi kazi mimi nikifa na hati yangu?
Sasa unataka tufanyeje?
Wewe kodi yako inaisha lini?
Natakiwa kulipa kodi tarehe 3 ya mwezi unaokuja.
Sasa hiyo inatakiwa ije kwangu mimi. Inatakiwa ije kwangu mimi. Usimpe mtu yoyote zaidi yangu. Baba mwenye nyumba.
Kama hiyo mimi sijakataa. Lakini sasa mimi nafikiri tungefanya kikao baina yako wewe, mimi na kaka yako, tukaliweka hili wazi.
Vikao vya nini?
Hii siri isiwepo tena, jambo hili lisiwepo ili mimi nisipate matatizo.
Hakuna kikao. Kikao cha nini? Mimi nimeshasema baba mwenye nyumba, kodi yangu unipe mimi. Kama kikao utakaa wewe na huyo, mimi hainihusu kabisa. Yaani hainihusu na msiniongelee. Lakini nataka hela ije kwangu. Mimi ndo baba mwenye nyumba.
Si vyema ajue, lakini
Iwe nini? Hapo jambo mbishi mbishi huyu ajue nini sasa? Au niamini kabisa baba mwenye nyumba. Wewe utaama huko. Kodi ije kwangu kwanza leo, kodi ije kwangu. Ukikaa wewe na huyo mtajua yeye si mtaongea kitu gani, lakini kodi ije kwangu. Kama utaweza kwangu mtaama. Anakuja mtu mwingine kukaa hapa.
nini kimetokea?
Kwani mimi message mbaya?
Mimi sijatuma message, sijatuma message mbaya.
We, funga domo lako. Nasema funga domo lako.
Mungu, hamna, hamna.
Aha, hapo ndo kwa fundi. Huyu ndo fundi eh? Ah, rudi kwenye gari. Nasema hivi, rudi kwenye gari.
Hamna.
Nasema rudi kwenye gari bwana. Ah! Ehe, na wewe ndo fundi eh?
Ndio mimi. Kuna nini kipo?
Aha. Ndo fundi kabisa?
Na.
Unajua kuwapima wanawake za watu.
Hiyo naweza vizuri, na wapima vizuri nguo zao na washonea nguo zao vizuri katika ubora wa hali ya juu.
Na vipi unajua kutuma message nzuri za mapenzi kwenye simu zake za watu eh?
Hapana, hiyo ya message za mapenzi hiyo kiongozi.
Unasema?
Hiyo siwezi.
Fundi, angalia sana. Huyo alotoka hapa ni mke wangu. Kanae mbali, biashara kumtumia vimessage vya ajabu ajabu vya mapenzi. Sitaki kusikia.
Hiyo sawa tu, sawa tu.
Umeelewa?
Nimekuelewa vizuri.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Mwangalie vizuri kwenye gari pale, muangalie.
Sawa.
Ukome.
Sawa.
Eh.
Sawa.
Umenisikia?
Hiyo sawa.
Umenisikia?
Nimekusikia vizuri.
Angalia sana. Wewe kuja kudili na wewe. Wewe. Najua cha kufanya mimi na wewe. Mbona wengine bwana unawalea lakini hawaleleki. Yaani bwana sijui tatizo wako nini? Kipi ambacho sikupi wewe mwanamke? Hey. Ah! Mwanamke ni kitu.
Weasi. Weasi. Hivi mnapokaa bila kutoa hela umeme mnategemea nini lakini? Jamani mtu aongee muonekane ana bubu, anajua kuongea. Mimi kuongea jamani lazima nitaongea, nataka hela umeme. Asi. Nini hujui?
Utabomoa mlango bwana, unapiga taratibu utabomoa mlango bwana.
Wewe, nataka hela umeme.
Nini?
Nataka hela umeme.
Hivi shemeji una akili kweli wewe?
Hivi mimi naenda na akili.
Mtu wa mwisho kulipa umeme ni nani kama sio mimi?
Hiyo bukujelo yako. Hiyo bukujelo yako. Na sasa umeme umeisha, nataka hela umeme.
Asika umesi sisi ndo wangapi kwa mwingine? Sio nimegonga mimi mlango
Sasa atoe nani? Mimi nishatoa. Mnatoa na sisi ndio tuna hela humu ndani kwa sababu sio tunapika nyama.
Jamani, vipi mbona makelele ndani?
Tena vizuri sana. Wewe hasa kinyao unataka kutoa umeme. Nani akutoa umeme humu ndani? Uliweka mkeo au mtu ulimfazia kutoa umeme? Tunataka hela umeme.
Shemeji unaongea sana bwana.
Ila blaza
Makelele, umeme tu makelele, umeme unaliwa.
hauliwi, lakini blaza natakiwa twende haki mimi.
Sikilizeni. Pigeni makelele kama mmekosa chakula, lakini sio umeme. Hata giza tunakaa.
Uonge kwa umeme ndani ya kujanunulia ungekaa giza moja chumbani kwako.
Hela sina.
Ela sasa unatakaje?
Maisha magumu.
Blaza, mimi ndio kupiga makofi, yule kwa blaza zangu ndio kupiga makofi.
Tuheshimiane kidogo.
Sawa, tunaheshimiana.
Mambo madogo yani kwa sababu ya hela tunaleta dharau kiasi hiko.
Ndio tu hela umeme. Bila mwanani, bila kutoa hela umeme mwanani ungeishi ungekaa mle ndani ya giza lako. Hivi unaposhega misabufa yako kule, unaposhega TV yako kule, ukujua kama kuna hela umeme? Ukujua? Nataka hela umeme hapa utoe.
Sasa sikilizeni, nishajua tatizo lenu nyie nini linawasumbua. Nyinyi mna wivu, ule mziki mkubwa ule unaokita kule ndani ndio unawatia sana pressure. Sasa mtagaeni na nyie mtumie ili mlizike.
Kwa sababu gani hasa ile? Wewe, kwa sababu gani?
Pole pole, tunaumizana bwana shemeji.
Kwa sababu gani mimi sina sababu sina. Ingia chumbani kwangu uangalie mimi sina.
Wewe shemeji, wewe redio unataka kuleta ile. Wewe redio kuleta.
Haya, unaona sasa?
Afu wewe kumbe ananichenjia mimi.
Ah, basi keleleni bwana.
Atoe hela umeme.
Keleleni. Kwanza tatizo nini? Nini sasa? Nini? Eh?
Hii mwangalie mtu mzima kisheti unavyojibebisha hapa.
Hivi.
Toa hela ya umeme.
Tulia kikono kirefu kama kijiko.
Tulia. Eti.
Moja.
Tulia bwana shemeji.
Nyingi hizi hela nyie msipo mnatupapalikia.
Yaani si utoe na hizo hela.
Moja, mbili, umehesabu? Tatu. Sasa tusitafutane nyezi.
Yaani
Ni bwana.
Sema.
Mbuga nani?
Unaisoma namba.
umeme ukiisha naongea kama kawaida. Chezea nuru wewe. Toa hela na kaitoa. Mimi ndo nuru, msiongee photocopy. Cheza mkiwa mchanga mtani kama mwaka huu. Tutamtafuta.
Batele.
Wewe kelele na mtu mzima kisheti ingia na kwa kalani fupi kama ndege.
Ila blaza ndio blaza. Nitaka siku moja nitakuambia kwa Mwenyezi Mungu upigwe shoti ya umeme. Afu tuone nani atadai hela nini, atadai hela umeme kama sio mimi. Nikali mambo yangu.
Unaona kwa Pangani inaendelea sana sana.
Mtu kenye Pangani maji mara anakwenda hivi, anarudi hivi, anakwenda fuani, anarudi hivi.
Yaani ndio kama mtu wa maajabu hivi.
Eh.
Nasikia kama ndo anatengeneza mto wa nani Nungwi, mkondo wa Nungwi ule katikati ya Zanzibar na Pemba.
Yaani funge basi, yaani sijui hata nianzie wapi. Yaani alichokifanya mume wangu mimi sijakipenda kabisa hadi nimekosa amani.
Kwani wewe ulimuonyesha SMS?
Sijamuonyesha, yani basi yeye mwenyewe ameninyang'anya simu.
Hata mimi kwa kweli sikujavutiwa kabisa kwa sababu yani tunashangaa sana kwa sababu mimi sijawahi kwanza kunyoniwa, sijawahi. Lakini pia kujuana na mtu kama hivi tumejuana kidogo ndio imekuwa tatizo kweli.
Yaani yule ndo alivyo mkorofi, yani mkorofi mpaka basi. Yaani mwenyewe nimekosa amani, yaani nimekuonea huruma.
Yaani mimi kiukweli leo hata kulala nisingeweza. Roy, unajua nimestuka sana.
Pole.
Oh, sawa. Maisha. Tufanye tu basi yanakwisha.
Okay, jiko yangu umemaliza.
Au. Ah, nime confused. Unajua nime vipimo kidogo. Ah. Yaani nime confuse vipimo. Naweza nikarudia vipimo?
Sawa.
Basi samahani upande hapa ndio vipimo.
Hapa.
Eh.
Akipita je?
Ah, basi tunaweza tukaingia ndani. Mzee narudi basi. Sasa si ugeuke kwa hivi. Hebu geuka kwa hivi. Yes. Aha. Wewe, wewe, ndio maana mtu mwingine ana wivu.
Watakuwa wa kwangu. Unajua kuna wengine mtu unatamani useme lakini unashindwa. Unasema uvumilie. Na huo urefu sasa.
Mzee. Mzee, mzee, mzee.